Kijana umjui?
Simjui. Lakini ni kutisha tu anatisha. Sinaona tu anavuta tu hizo mavitu zao hapo. Ni kutisha tu anatisha. Lazima tutampata.
Watu wanaompenda Nam TV, we don't have Nam TV in our hands. I think umewatch kila kitu kwa watu mnaowatch. Hatuko na Nam na tunang'ang'ana tuone Nam atapatikana aje.
Nimesikia niko na stress kusikia Nam hayuko area. Hatuko na yeye, but najua Mungu atatusaidia na tutampata.
Okay, hello guys. Hello guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you. We appreciate for the love of Kito Smart KE TV manze. Nimesema asante na pia na appreciate. Nikiongea mnaona si eti niko sawa vile. Naongea kulingana na moods zenye niko nazo cause nakosa mtu mmoja kwa timu yangu. Na this guy mwenye anakosa, mmemjua ni nani mwenye anakosa. Kwa sababu si kujua itakuwa venye iko hivi na imekuwa venye iko. So nikiendelea hapa tumejificha mahali kidogo, tunaweza kuongea kidogo, sababu venye mimi nimefanya hii follow up yangu ama nimefanya venye mambo yenye iko, sijajua ni nani aliye organize mambo yote, cause I remember very well the last time tulikuwa na Nam, it was on a Saturday. Sunday nikaamka asubuhi nikafanya shughuli zangu za kawaida, nikaweza kuingia Nairobi town. Kurudi jioni tuliingia live na Pastor Nanzi, I think mliona. Hata kuna one of the fans tulikuwa naye ako hapa, lakini sita mention jina. Tulikuwa naye Nairobi town, tukapiga story kidogo, hata akaniambia Kito, kula chapati, akanibaya chapati, nikakula chapati. Sasa from there tukakuja tukaingia live usiku. Sikuingia live, nilikuwa nataka kuingia live na Pastor Nanzi, but I tried to call Nam cause yeye ndiye anakuanga mostly director behind the camera wa live. Marcus afanyangi live sana, ni Nam hufanya live. So I tried to call number ya Nam, haikuwa inaingia, haikuwa inaingia until it was the same same night ndo niliweza kutumiwa video zenye nimewekea zikacheza mkaona. So it was the same same night ndo niliweza kutumiwa hizo video kwa namba yangu na zilikuja kama document. Nikaweza kudownload hizo video. Wakati niliona nikapata these people are trying to threaten us na wamechukua Nam wako na yeye. Na the first person nimeamua kuongea naye ama nimekuja kuongea naye hapa, ningependa sana kuongea na Cherono, na Cherono ako hapa tuone juu, kwa sababu Cherono, kuja tu karibu. Jambo madam. Nimekupigia simu ukaniambia uko kazini haraka haraka na ukaweza kutoka kulingana na venye mambo yako. Na sijajua hii mambo venye yako pia mimi yamenikuta.
Okay.
Na yamenikuta kutoka kwa mtu wako. Na kwanza unaendelea aje?
Mimi naendelea poa. Sina ubaya.
Yes.
Na wakati niliona simu yako nilishtuka nikasema sitakulet down kwa sababu nilikwambilia kitu moja. Nataka tukae na nikuwe side yako. Chochote kitatokea niko hapa nikusaidie.
Ningependa kuuliza swali Cherono, sitakuuliza kwa ubaya.
Okay.
What do you think, mbona Evans amefanya hiki kitendo cha kukuja kunichukulia Nam?
Okay. Mi nadhani kulingana na venye nilimkuta nikamwambia mambo za nini, mambo zenye mimi nataka mimi mwenyewe. Sitaki ugaidi tena, sitaki story mingi na yeye, sitaki kuhusiana na yeye. I think alitaka kurevenge. But lazima tutajua wenye tutamshika.
Na wewe mmeongea naye?
Mimi hapana. Hawezi, kwa sababu kitu moja nilikuambia nataka kuwa mzuri, sitaki mambo mingi na sitaki, na kulingana venye tuliachana na yeye. Hawezi. Hawezi, hata mimi siwezi kwa sababu sina uhusiano na yeye hata kidogo.
Sasa mimi jamaa amenichukulia Nam.
Na ulijua lini na saa ngapi?
Anatuma, nimejua leo asubuhi.
Okay.
Unaona ile masaa nimekupigia simu? Amenitumia video usiku. So nikaweza kusiamuka, niweze kuziedit, niweke pale YouTube na nikaziweka.
Okay.
So wakati ambapo nimeziweka ndo nilikupigianga. Hizo video zimeingia kwa simu yangu saa 11 asubuhi. Niliamka kuangalia simu nikapata hizo video cause yesterday night nilikuwa na Pastor Nanzi live ya kwangu. So I was trying to call him nani Nam. So hata mpaka nilikuwa naambia mafans Kama mtu yote ameweza kuongea na Nam aweze kuniambia. So leo asubuhi ndo mimi nimeamka nikapata hizo video. Hizo video zinaweza kusema that zinaonyesha kila kitu. Huyu jamaa walimanage wako wawili na walimanage kukuja kuchukua Nam.
Aya, walikuwa wawili.
Na sijajua walimtoa wapi. Na another thing, unajua mimi nilijua Sunday is a day that watu wangu hufanya kazi zao. Watu hufanya mambo yake, kila mtu hujitembeza afanye mambo yake. Pia wao wako na mademu, wako na watu wa familia, wako na friends. So mimi nasemanga Sunday hakuna kazi. Hata from Saturday saa 7. Nasemanga from Saturday saa 7 hakuna kazi. But yesterday nimepata shocking nini information. Wakati nimejaribu kucall Nam, Nam hashiki simu. Usiku nikajaribu, simu inaingia inakatika, inaingia inakatika, mtu anakata bla. So asubuhi kuamka kupata video. So mimi nikajiuliza, why this happening? Ama pia so mpaka mentality yangu ilianza kujiuliza, ama pia Cherono ako kwa hii hesabu?
Hapana.
Unaona?
Hiyo nayo, hapana.
Ndo nikakupigia simu na wewe ukaniambia mimi niko kwa kazi na nitafika hapa haraka haraka. So that's why you are here.
Ndio nimefika.
That's why you are here. Mimi nataka tu niambie the best way to do, kwa sababu mimi kwanza hukumchukua bastola, si ndio?
Na hapana.
Jo alikuwa nayo ba.
Alikuwa nayo na time yenye tulikuwa na yeye hapo hangekubali, obvious. Hangekubali hiyo time kunipatia hiyo kitu. But tulibishana na yeye sana sana sana. Na ni kama hiyo kitu imefanya juu sasa ameona siko side yake. Na saa hii anajaribu sana venye ata revenge. Atasaidia side yangu.
Atasaidia.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilikataa story yake na nikamwambia enough is enough. Na kitu yenye ninaangalia tunaweza fanya, na nikuulize, yule msichana ako aje?
Msichana alikataa kwenda na mama yake.
Alikataa?
Alikataa akasema wako na mambo yao ya nyumbani yenye hawezi kaa na mamake until wapate mtu anaitwanga counselor. So mamake akajaribu kunipeleka mbio mbio, tukaenda hadi kwa polisi, lakini polisi wakaelewa, wakasema kama mtoto hataki kukaa na wewe, hata baada akikuja atatoka.
Atatoroka.
Wacha akae penye yako, mtafute mtu wa kuwaongelesha, mkae chini muwaongeleshe, ndo mkienda na yeye ako sawa. Sababu ukimlazimisha kuenda still atafika na atoke. Lakini mimi kitu najiuliza kwa akili yangu Cherono, if I may ask. This guy, before uniambie kuhusu huyu msichana ama umeniuliza kuhusu msichana, uwe malizia ndo mimi nikwambie msichana amefanya nini.
Mimi unajua kulingana na venye nafikiria, unajua huyo Evans kwanza. Evans kwanza anajua kwanza mko na nani na huyo mtoto wa, na huyo dem. Na yule dem uliona venye alikuwa ana react. Sasa unajua tunaweza shika huyo dem umulete, tujaribu sana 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 kumpembeleza na tunaweza ona Evans juu ya huyo msichana.
So what you are trying to mean, tuweze kutumia huyo msichana kushika Evans?
Tunaweza mtumia.
Sasa tutatumtumia aje?
Tumtumie vizuri sana, na hapa ni serious, si tumuonyeshe meno, kwa sababu kuna mambo zingine unaangalianga. Na nilikuambia niko side yako sana. Na ndio ukaniita nikakuja mbio, kwa sababu siwezi taka hata huyo mtu wako apate mambo machafu ama mambo mabaya. Juma fans wako wanaweza sema nini? Hata sahii wanasema aje? Unajua ni vibaya.
Yeah.
Si poa.
So
Lazima tufanye kitu itafanya ama tuonyeshe kitu itafanya hata wewe mwenyewe uniamini.
So Evans, kama ningependa kuuliza venye anakuanga Evans ako na watu wengine ama anakuanga aje? Cause alikuwa na jamaa mmoja wakiweza kupiga wamepiga Nam mpaka jamaa alikuwa na bleed mpaka hata mimi nashindwa, yani jamaa
Wa?
amekuwa na bleed kwa mdomo huku wapi, nguo sijui wamemkata mahali, I don't know. Mpaka huku chini mdomo wamempiga jamaa, wamemtoa nguo, wamemwagilia maji. So ni kikosi ako nayo ama ni yeye? Kwa sababu nilimwona na jamaa mwingine mrasta.
Mi nilikwambia kitu moja, isipokuwa tu msichana mmoja nilimuonanga na yeye. Mi sijui, labda akuwe na wengine na huko nje. But mimi sikuwa najua any ati anaweza kuwa na kikosi ingine huko nje. Mi nilikuwa nadhani tu ni mimi namtumia mimi mwenyewe. Na nilikuwa nafikiria nikimkana ama nikimtoka ataacha ile story.
Story.
Lakini nimeshtuka sana kusikia ameshika Nam. Nimeshtuka sana hata mimi.
So unasema tujaribu kunini kutumia
Hapana, hapa tutajaribu kuona venye tunaweza hata yeye mwenyewe Kwanza tupate Nam. Eh? Ndio tujue what next.
Mimi ana
Wa? Huyo si nilikwambia huyo mtu si mzuri. But labda akuwe kama walikuwa wawili, labda akuwe ako na kikosi ingine basi.
Lakini we unamjua aje?
Mi kulingana na venye namjua, hata venye tulikuwa tunapelekana na yeye. Mi nilikuwa nadhani tu ni mimi tu. Na hiyo time yenye tulikuwa naye nilimsomea sana.
Mimi nashinda.
Lakini nikakwambia kuna kitu moja nilikuambia. Yule mtu amekula kiapo. Na ile kiapo ni mbaya sana. Mtu mwenye anaenda kurape watoto, mwenye anaenda kushika wamama, mwenye anafanya shughuli mingi hazieleweki. Si ni vibaya?
We,
Hebu niambie.
Mimi nimeshindwa kitu nitafanya, Cherono. So unasema tuweze kutafuta Vero.
Tutafute huyo msichana. Si ninyi mlienda naye?
Msichana aku wewe. Maybe Otis, mliacha Marcus wapi? Ama tupigie Marcus simu basi. Marcus ya au coordinate na huyo msichana maybe wamlete. Na tutamtumia kwa njia gani? Ndio mimi najiuliza.
Tutajua venye tutamtumia. Tutajua venye tutamtumia.
Kwa njia gani?
Kama alikataa kwenda na mama yake. Ye ni nani atushinde sahi?
Tumtumie proper.
Tumtumie proper. Tumtumie proper. Hapa ni sisi na yeye na tukue serious. Tuache kukaa kama tuko na jokes. Unajua kuna mambo zingine hufai kuwa na jokes. Kama Nam mtu wako. Sasa hii kulingana na venye unaniambia ulimuona, wewe una feel aje? Una feel aje?
Kuona nani?
Kuona huyo Nam.
Mimi na feel vibaya sababu hakuna venye. Cherono, hujui venye mimi na feel.
Najua una feel vibaya.
Yeah, cause simu ya Nam yenyewe haipatikani location.
juu
Mimi na feel vibaya.
Na imezimwa.
Hiyo ni simu ulikuwa ukipiga. Hata sitaki kuipiga juu wako na yeye, nishaona wako na yeye, hata nikipiga itasaidia nini?
Hakuna kitu itasaidia.
Acha nione kama nitapata Marcus. Tuone kama ndaweza kupata Marcus kwa hii simu. Aweze kunicoordinate hii kitu venye iko. We.
Hiyo nayo imeshtua.
Acha ni maybe ni call Marcus. Nene. Juu Marcus ndo ako na yeye. Alikataa, so kuna mahali wako na kina Marcus mahali, lakini sasa Marcus wamemchunga tu, kuna watu wengine wako hapo wawili. Mimi nimekuja tu na Otis kwanza. Cherono, will you help me?
Yeah.
Hello Marcus.
Hello.
Sasa.
Poa.
Mko wapi?
Mimi niko kwa ofisi.
Okay, mko kwa ofisi. Nani yako mahali pale kwenye alikuwa huko?
Nani huyo?
Vero. Unaitwa Vero ama Vivian? Vivian.
Mimi najua tu ni V, but anaweza kuwa.
Fanya hivi. Unajua nashughulikia mambo ya Nam.
Yes.
Nahitaji huyo msichana penye niko.
Okay, nimtafute nikuje naye.
Mumulete. Nataka nisaidie kufanya uchunguzi.
Okay, so uko wapi kita?
Yeye ndo mtu wa kwanza kuanza kufanya investigation kutoka kwake. Kulingana venye inasemekana hapa.
Yes.
So ufanye hivi. Mimi nakuwekea location.
Okay, ni sawa. So uko peke yako ama?
Siko peke yangu, niko na Cherono. Na niko na Otis.
Okay, sawa, ina maneno niwekee location tukamne.
Mkuja na yeye.
Aweze kutusaidia kwa upande wa uchunguzi hapa. Uchunguzi tunataka tujue Evans anapatikana territory gani.
Yes.
Hiyo ndo mimi nataka. Hata sasa mimi nikajua kwenye Evans anapatikana naweza enda huko.
Na usifanye hivyo kwanza kama hatujapata ukweli kutoka kwake. Juu msichana ndo anajua.
Ni sawa.
Ni sawa.
Mchukue motorbike ama Uber ya gari.
Okay.
Mumulete na yeye asijue kama Namu amechukuliwa.
Okay, sawa.
Sababu akijua kama Namu amechukuliwa kuna madhara atakuwa nayo na ataanza kuongea vibaya.
Hata anaweza kataa kutuambia.
Anaweza kataa kutuambia. So asijue anything.
Okay, ni sawa, ina shida, wewe nitumie location. Alafu nikuje.
It's okay. Sawa. We, Cherono.
Umeongeaje?
Wacha wamlete.
Anamleta? Okay.
Huyu jamaa.
Wote.
Kuna mbali anaweza enda?
Hakuna. Kujichocha tu. Kuna mbali anaweza enda.
Mimi kitu kinanisumbua. Kulingana na hizo video alituma. Sijajua ameenda kufanyia namna nini. Because the last video walienda kwa giza. Walikuwa na mtu anawarecord, sijui anaitwa Bosco ama ndo nani alikuwa anawarecord. Walikuwa wanaongea mambo mingi sana mpaka na kisu na bastola. Walikuwa wanatishia kijana sana. Walikuwa wanatishia kijana vibaya sana.
Huyo mtu kulingana na venye ninaona, huyu mtu anataka hatua kali.
Na huyu mtoto, huyu sasa Vivian, atatupea kivipi? Anaweza jua penye yako ama tutumie deal gani?
Unajua yule msichana kulingana na venye najua. Tuseme kama saa hii kwenye mimi nikitaka kwenye nilikuwa namtoa. Juu huwezi mpata hivi hivi.
Na saa hawezi kaa penye wewe unajua.
Saa hii hawezi, hata hapo ndio nilikuwa naelekea. Hawezi kwa sababu anajua ameshafanya makosa na anajua mimi naweza mpeana anytime. Kwa sababu anajua kulingana na venye tuliongea na yeye, siwezi na siwezi taka stori zake hata karibu. Na siwezi msupport hata kidogo. Yeah.
We. So my true fan, I think mmewatch na inabidi nijitokeze kuingia kwa hizi vita. Sababu mambo ni mengi. Unaona wameniumizia kijana mpaka naweza kuonyesha video iko hapa. Mfano video iko hapa. This is the video. Sijaipublisha bado.
Wajui kwanza Kenya tumefanya.
Huyu kijana unamjua huyo?
Tulia. Tu nini? Tumepita na mmoja wenyu. Nini?
This is the fucking Yeah.
mmoja wenyu. Ati? Nimekwambia tuko na mmoja wenyu sawa? Hamjajua ni nani? Sawa, hamjajua ni na? Hamjajua ni na? Hamjajua ni
Huyo kijana unamjua? Kijana mwenye anachichocha sana huyo unamjua?
Watajua kwanza.
Fucking shit good.
Mwambie kai ati
niliwaambia aka lazima ndachukua.
Hawa wanatisha tu.
Akanisema lazima ndachukua.
Hapo kamse kwa hebu kwanza tuende hivyo kwanza. Tuende. Tuende huko. Tuende. Tuishie tukampate kwanza kwanza.
Nakuuliza
huyo simjui.
Huyu kijana
simjui hata kidogo. Simjui.
Huyu kijana umjui?
Simjui. Lakini ni kutisha tu anatisha. Sinaona tu wanavuta tu hizo mavitu zao hapo. Ni kutisha tu anatisha. Lazima tutampata. Na mahali tutampata.
Marcus nani Namu anaweza kuwa alitolewa wapi? Na walimpata aje?
Hata ndio nilikuwa nataka kukuuliza. Na nikuulize, walimshikia wapi? Na walimtoa wapi? Na walijuaje?
Mimi nashindwa walijuaje?
Najua kuna vitu zinafanyanga watu washtuke.
Cherono. Mimi nataka unisaidie. Na kama hautaweza pia uniambie saa hii hautaweza kunisaidia. Na usinisaidie na unikuwe msaliti tena.
Hapana.
Sababu sitaki unisaidie, tumeingia mission na we bado tena Unaona ni kama mimi ndakuwa tu, yani sita manage. Nataka uni promise one thing. Will you stand with me or not?
Yeah.
So sasa wewe hauna bastola.
Mimi sina ene.
Sasa tutafanya aje kazi?
Hapana,
Aya, na kwa police station wamejua umepeana, tutafanya kazi aje?
Hawajui.
Kwa sababu usiniambie tutakutana na Evans.
Mimi mwenyewe ndio nilifanya nini, nilikuwa nimepeana. Si ndio?
Na sasa tutaingia aje mission? Utaingia mikono tupu?
Nitaingia mission na yangu. Mtu ape yangu imoja. Mimi ni askari na ni lazima nitajua venye nitafanya.
Sasa hii ingine yenye Evans yako nayo ni yako ya kazi ama ni zizi huku za huku nje? Sababu mimi hakuna venye utapewa bunduki mbili kwa kazi. Ama unapewanga bastola na nini ingine?
Hapana, kunalingana na ujanja yako, unasikia? Nilikuambia mambo ya serikali huwezi jua. Na mimi ndio niko ndani, si wewe, ni mimi. Nasikia?
My God.
Kwa hivyo usijali hata kidogo.
Okay. So kwa watu wanaompenda Nam TV, we don't have Nam TV in our hands. I think umewatch kila kitu kwa watu mnaowatch. Hatuko na Nam na tunang'ang'ana tuone Nam atapatikana aje, na kenye mimi naweza sema muweke kwa maombi penye yako, wasimfanyie kitu mbaya. Wacha wamtese, wamfanye venye wanataka. But only one thing, let's pray that wasimumalize. Na pia mimi mwenyewe ndaongea na watu. Tuta take a very short period time as possible kuweza kuingia kwa hii mission. Na nikiingia sina budi kuwaonyesha kila kitu. I will be uploading the video after nimefanya kitu. And I promise that sitaonyesha any steps. Ndakuwa na upload before, ya after. Kama tunaenda mahali, sitasema tunaenda mahali. After tumetoka ndo nda upload video. Because nataka nifanye hii mission in a way that, in a very mature way. So ako tu within Nairobi hii ama Kenya?
Ako tu huku. Si hata Nairobi. Ako tu huku.
Aish. Na wewe unajuaje ako huku?
Kuna mahali mbali anaweza enda. Nimekwambia ni kujichocha tu. Najua the more unavuta hizo vitu zao, anajiona sasa ako.
Sasa amekusanya
kama ako kwa nini mzima.
Amekusanya maboi.
Sasa hapo ndio sijui. Lakini tutakuja kuelewa. Hawatatutisha.
Okay.
Hakuna kitu inatishanga nini serikali, wacha nikwambie. Hakuna. Na usikuwe na wole. Lazima tutapata nani? Naam.
Na watoto wengine.
Kama hivyo venye walishika wali nini? Walishika Nam, sivyo ndivyo walifanya.
Ni sawa. Maybe kuna kitu kuongea kwa kamera pale Cherono. If you have something kwa kamera tu kwa mafans, kama tuko kitu kuongea, waambie tukimalizia. Angalia tu kamera uongee.
Mafansi wetu nimewasalimia kwa hii masaa. Nimesikia niko na stress kusikia Nam hayuko area. Hatuko na yeye, but najua Mungu atatusaidia na tutampata. Kwa hivyo msikuwe na wole, lazima tutampata. Hao ni kujichocha tu, wanajichocha. But ninajua nitafanya juu chini mpaka tumpate. Wao tu wanajichocha tu. Hizo tu ni vitu tu wanaongea tu. But tutawashika shika hivi.
Sawa. That is the word from Cherono. Na mimi ndaelewa, nda understand situation. Kama itafika mbele aniruke ni sawa.
Hapana.
Na kama
siwezi ruka kwa sababu hiyo ni kitu nilikupromise. Na nikakupromise nitakuwa na wewe hapa kwa hapa, na ndio ukaniita nikakuja mbio. Na siwezi taka kusikia mtu yoyote ako na stress.
Ako na stress
juu ya mambo yenye inafanyika.
Yeah. So my people, tuma comment yako pale chini ya maombi, kutupea idea na akili zaidi tuweze kufanya kenye tutaweza kufanya. Mimi nimesema asanti. Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi. Sasa nimebaki na maboi wawili. In short nimebaki na boy mmoja of which ni Marcus.
Na maybe na Otis, na maybe kama nataka hii kitu ikuaje, maybe I think otherwise. So mi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV. We mwenyewe tuambie what you have to do, wazo lako ni lipi na wapi tunaweza fanya tusaidike. Sitaki kuongea sana, wacha tungojee Vivian afika hapa tuweze kuona kama Vivian anaweza to trigger with this guy. Mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na awabariki zaidi. Tupatane next time.
Thank you.
Bye bye.